Afisa elimu kata ya Miyuji wilaya ya Dodoma mjini mkoani Dodoma, Grace David Lisasi amefanya kikao kazi na walimu wakuu wa shule za msingi wa kata hiyo kilichofanyika katika shule ya Fountain Dodoma kwa dhumuni la kufanya tathmini ya mwaka uliopita na kuboresha matokeo ya wanafunzi ili kuendeleza kuwa vinara ndani ya wilaya hiyo.
Majina yangu naitwa Mwalimu Grace Lisasi, ni afisa elimu kata wa kata ya Miyuji. Kata yetu ya Miyuji ina shule za awali na msingi 13, lakini tunazo shule za sekondari 6 ambazo ni za binafsi na za serikali. Kata yetu ya Miyuji ina wakazi wasiopungua 36,000, ambapo miongoni mwa hao watoto asilimia 62 ni vijana na watoto ambao wako primary na sekondari. Kwa hiyo katika kata yetu siku ya leo tulikuwa na kikao kazi cha kukutana na walimu, kufanya tathmini ya kazi zetu kwa mwaka uliopita, lakini pia kufanya planning na kuweka mikakati ya namna ya kutekeleza elimu kwa mwaka 2025. Tumepanga namna ambavyo tutaweza kuwasaidia watoto kutekeleza mtaala ulioboreshwa kwa shule zetu zote, lakini pia kuona namna ya kuinua ufaulu kwa shule zetu. Tumeweka target, tunataka shule zetu angalau sasa tuanze kutokea kwenye top 10 ya taifa. Shule zetu zinaongoza mkoa, zinaongoza wilaya, lakini bado ufaulu wetu ni wa daraja A la chini. Kwa hiyo tumekubaliana katika kikao chetu leo kwamba kila mwalimu ataenda kufanya kazi yake katika kituo chake kuhakikisha kwamba shule inapata ufaulu wa daraja la A la juu kwa shule zote za kata ya Miyuji. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupata host ya Fountain Gate Dodoma. Tumekuwa hapa tukifanya kikao hicho na tumeweka maazimio kwa pamoja na tumepanga mpango kazi wetu na mikakati yetu na tuko tayari kuitekeleza kuanzia sasa.
Pia mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mlimwa C Bwana Seif Jafari Mwanyemba alikuwa na haya ya kuzungumza.
Jina naitwa Seif Jafari Mwanyemba, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mlimwa C. Nimehudhuria leo kikao cha kata cha kwanza cha mwaka 2025 cha kufanya tathmini juu ya matokeo ya darasa la 4 pamoja na darasa la 7. Afisa elimu kata ametuita hapa kwa ajili ya kuweka tathmini na kuweka malengo pia kwa ajili ya mitihani ya darasa la 4 na la pili na darasa la 7 ya mwaka 2025. Hivyo nimepokea chanya kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ili kuongeza ufaulu. Kwa matokeo ambayo yalikuwepo ya mwaka jana kwa shule yangu nimepata wastani wa B, kitu ambacho kwa mwaka 2023 na 23 na 22 sikuwa na matokeo hayo. Kwa hivyo matokeo ya mwaka jana yananihamasisha kwenda kufanya vizuri ili niweze kutafuta wastani wa A kupitia shule ya msingi Mlimwa C. Lakini pia kingine ambacho tumezungumzia ni kuhusu ushiriki wa UMITASHUMTA, ambapo mwaka jana tulitoa washiriki kwa ajili ya kwenda mpaka UMITASHUMTA taifa. Lakini kingine ambacho tumezungumzia ni kutengeneza mahusiano bora ya kata, hasa katika maafa na starehe ya wafanyakazi ambao tuko hapa katika kata ya Miyuji.
Naye mkuu mwenyeji wa shule ya awali na msingi Fountain Dodoma Bwana Salum Shabani alimalizia kwa kuzungumza baada ya kikao hicho.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mustafa Shabani, ni mwalimu mkuu wa shule ya awali Fountain Dodoma. Leo tulibahatika kupata ugeni shuleni kwetu ambao ulikuwa ni ugeni wa shule zote kutoka Miyuji. Tulikuwa na kikao kizito ambacho kiliongozwa na afisa elimu kata. Aliamua kuchagua shule yetu kuja kufanyia kikao cha walimu wakuu. Kikao kimeenda vizuri. Tumezungumzia mambo ya mwaka uliopita, lakini pia tumeweka mipango ya mwaka huu. Kikao kilikuwa ni kizuri, tumejadiliana. Mwaka jana tulipata matokeo mazuri kata yetu ya Miyuji, na matarajio ya mwaka huu tunatarajia kuwa na matokeo mazuri. Tunatarajia kufanya vizuri katika nyanja zote, michezo, kielimu pamoja na kitaaluma, kutokana na maelekezo ambayo tumepata kutoka kwa kiongozi wetu afisa elimu kata. Tunatarajia kuwa na mambo mazuri mwaka huu. Kwa kikao kilikuwa ni kizuri na kilikuwa very productive. Tunatamani yote ambayo tumejadiliana pamoja na kuelekezana kwenda kuyatimiza, kuhakikisha tunatimiza yale yote ambayo tunaelekezwa na sera ya elimu ya Tanzania.
Kikao hicho kiliitishwa mahususi kwa dhumuni maalum kwa ajili ya kuboresha na kukuza ufaulu wa shule zote ndani ya kata hiyo Na kupanga mpango mkakati wa 2025 ili kuendeleza kufanya vizuri. Mimi ni Hamisi Suleiman wa FGA TV.